Dakika zikiwa ni 33 zimeondoka baada ya kugonga 5 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki. Kipindi hewani ikiwa ni Mambo Leo, nipo katika kipengele cha ripoti ya uhamisho wa wachezaji. Nani kaondoka, nani kabaki, nani kasalia, tetesi zinasemaje? Ni hapa hapa ndani ya Imba Nasi Radio. Yes, hali ya soka la usajili kwa leo Jumatatu ya leo Julai 20, dirisha la usajili la Ulaya linaendelea kupamba moto. Kwa mfano, dirisha la Premier League lilifunguliwa Juni 15 na linafungwa Septemba mosi mwaka huu 2026. Haya, tukianza na klabu za hapa nyumbani, klabu ambazo zina trend huko kwenye social media, Simba na Yanga. Na watu wanavyotambiana huko jamani, mi sijui, yani msimu ukianza, mechi zikianza, sijui tutakuwa na hali gani. Okay, Simba waliothibitishwa au waliokaribia kuingia. Simba imekuwa ikifanya maboresho ya kikosi kwa ajili ya msimu mpya, hasa maeneo ya kiungo mshambuliaji, beki wa kati, mshambuliaji wa kumaliza nafasi. Okay. Na wachezaji wa kigeni wanatajwa zaidi kwenye klabu hii ya Simba kutoka Afrika Magharibi. Mabeki wawili wapya na wenyewe wanatajwa. Kiungo mwenye uwezo wa kushambulia naye anatajwa huko Simba. Samuel saa 7 bwana, Simba wanatambulisha mchezaji mpya. Kwa hiyo Samuel, naomba uwepo hapo. Utawapata wote hao wanaoweza kuondoka kwenye klabu ya Simba. Wachezaji wanaotajwa kuondoka ni baadhi ya wachezaji wa kigeni ambao hawajafikia viwango vilivyotarajiwa na wachezaji wanaomaliza mkataba bwana. Mamka anasema leo Simba tunamsajili Messi, Lamine Yamal, Romeo pamoja na Romero. Da, yani Mamka wewe unajua kunifurahisha kwa kweli. Haya, ngoja tuone hiyo saa 7 ni watu gani ambao watatambulishwa. Tetesi kubwa kwa klabu ya Simba zinasema kwamba Simba inatafuta kuongeza ushindani kwenye safu ya ushambuliaji na klabu pia inatafuta golikipa wa kiwango cha juu baada ya tathmini ya msimu uliopita. Inatafuta goalkeeper bwana, si unajua Moussa Camara aliondoka. Wamemalizana naye, wamempa thank you, na yeye kashatimukia huko nchi nyingine, huko nchi za wenzetu. Tukigeukia klabu ya Yanga, Yanga imekuwa na mkakati wa kuongeza ubunifu katikati, kuimarisha ushambuliaji na kulinda wachezaji muhimu waliopo. Wachezaji muhimu waliopo wanaendelea kulindwa na klabu ya Yanga. Kwa hiyo zile sehemu ambazo wanaona kuna udhaifu au kunahitaji nguvu, basi wanaendelea kufanya maboresho. Majina yanayotajwa ya wachezaji wanaotajwa kuingia katika klabu ya Yanga, yani Yanga inahusishwa nao ni wachezaji wa Ivory Coast na Afrika Magharibi na wachezaji wenye uwezo wa kucheza namba 7, namba 8 na namba 10. Kwa hiyo we kama unacheza hizo namba basi kuna uwezekano ukapata nafasi hapo ya Young Africans. Okay. Wachezaji wanaosalia katika klabu ya Yanga inapambana kuwaweka Pacome Zouzoua, Djigui Diarra, Dickson Job, Mudathir Yahya pamoja na Maxi Nzengeli. Wachezaji ambao wanaweza kuondoka, baadhi ya wachezaji ambao hawakuwa na nafasi kubwa katika msimu uliopita na wengine wanaweza kutolewa kwa mkopo. Okay. Bwana. Sawa, nikigeukia pale Ulaya, ripoti ya klabu kubwa, tukianza na klabu ya Manchester United. Walioingia, klabu inaendelea kuongeza nguvu kwenye safu ya kati na ulinzi. Hiyo ni klabu ya Manchester United na tetesi zinasema kwamba inafuatilia viungo na mabeki baada ya msimu mgumu.
Mazungumzo ya usajili na yenyewe yanaendelea. Hii ni ile klabu ya Manchester United. Tukiangalia Manchester nyingine, Manchester City. Manchester City wenyewe wameingia. Wachezaji walioingia, Manchester City imekuwa miongoni mwa timu zilizotumia pesa nyingi dirisha hili. Manchester City wametumia pesa mshiko. Ripoti zinaonyesha Manchester City imefanya usajili mkubwa na wachezaji wa kizazi kipya. Inataka makinda wale ambao bado wana nguvu za kupambana. Mamka anasema mbona Bakari Nondo humtaji? Mamka jamani, Mamka. Haya, unaona sasa mpaka nishakosea jina lako. Aha, haya, asante kwa ujumbe wako. Kwa hiyo walioondoka kwenye klabu ya Manchester City ni baadhi ya wachezaji wa kikosi cha zamani wanatafuta changamoto mpya. Wanakuambia bwana, ukihama kutoka eneo moja kwenda jingine usiseme pale nimepachoka, usianze kuelezea madhaifu ya kule ulikotoka. Hapana, kule ndio kumekutengeneza wewe wa leo. Hata kama kuna madhaifu kiasi gani au mazuri kiasi gani, unachotakiwa kusema ni kwamba unatafuta changamoto mpya. Changamoto za pale ulipo ushazizoea, ushajua namna ya kuzitatua. Kwa unataka upate changamoto mpya kulingana na mazingira mapya, watu wapya ambao unakutana nao. Ali Faki anasema vipi Yanga bado tu utambulisho? Yanga wametambulisha bwana Yanga wametambulisha Chuga Boy na Eric Mwijage. Hao wametambulishwa Yanga. Simba wenyewe wamemsajili Ibrahim Doumbia pamoja na Mohamed Sangare. Okay. Ibrahim anasema Fei anakuja Simba. Sijajua manake bwana klabu yake imeendelea kumshikilia. Klabu ya Azam imeendelea kumshikilia Fei. Kwa hiyo bado hawajaamua cha kufanya. Mamka anasema wakumbushe mashabiki wa Manchester United juzi wamefungwa na watoto. Mchezo ni mchezo jamani. Alafu unajua hivi, umewahi kugundua kwenye maisha kwamba kila kitu ambacho huwa unakidharau sana ndio kitu ambacho kina nguvu na ndio kitu ambacho kinaweza kikaleta mabadiliko makubwa sana kwenye maisha yako? Umewahi kugundua hicho kitu? Au yule mtu ambaye unamdharau sana ndio mara nyingi Mungu anakupa changamoto, alafu mtu wa kutatua ile changamoto ni yule yule ambaye umemdharau. Yaani ili kukuonesha kwamba hawa watu wote ni wa kwangu. Tunategemeana. Nyanda anasema kutoka Kigoma, vipi kuhusu Shalulile? Mi mwenzenu jamani, ili jina la Shalulile nalipenda. Imagine sasa ndio lingekuwa jina langu la pili. Najitambulisha. Karibu kwenye kipindi, mimi ni Salome Shalulile. Shalulile ana ofa tatu mezani. Kwa hiyo kuna ofa moja hiyo ambayo tetesi ni tetesi. Kuna ofa moja hiyo ambayo kwamba ikifeli ndio kuna uwezekano wa yeye kwenda Simba. Kwa hiyo ngoja tuone. Ali Faki anasema dada, vipi jezi ya Yanga haujaitaka? Yaani Faki nikwambie, Ali Faki. Hivi Ali Faki kwanza wewe ni mwandishi wa vitabu, maana ni kama kuna vitabu fulani hivi nimesoma soma, sasa sijui kama nimekosea jina au ninafananisha au nimechanganya. Faki a Faki. Jezi ya Yanga bwana, sio kwamba sijaitaka, lakini mmekuwa mnaniahidi tu, lakini hamninunulii jezi. Mi sasa nifanyeje? Inabidi tu nikubaliane na hali. Mamka anasema hilo ni kweli. Asante sana. Tuendelee sasa kuangalia kwenye hichi kipengele cha ripoti ya uhamisho, tukigeukia pale Arsenal walioingia ni Piero Hincapie kutoka Bayer Leverkusen na Illan Meslier. Walioondoka kwenye klabu ya Arsenal ni Leandro Trossard pamoja na Jakub Kiwior. Tukigeukia pale Real Madrid, tetesi kubwa ni kwamba Real Madrid inaangalia kuongeza nguvu katikati ya uwanja.
Pale kati pale. Jina la Rodri limekuwa likitajwa kama aina ya mchezaji anayefaa kwenye mfumo wao. Kwa hiyo Arsenali wanamvizia Rodri bwana, macho yao yanaangazia huko. Waliosalia katika hii klabu ya Arsenal kuna Vinicius Junior, kuna jamani, okay. Okay, hii ni Real Madrid jamani, Real Madrid. Arsenal tushamalizana nao, maana nimeshangaa kwani Vinicius Junior kaenda tena Arsenal wakati yuko Real Madrid? Okay, tukigeukia timu ya Real Madrid yenyewe inaangazia kuongeza nguvu katikati ya uwanja, na jina la Rodri ni jina ambalo limekuwa likitajwa kama aina ya mchezaji ambaye anafaa kwenye mfumo wao. Waliosalia kwenye hii timu ya Real Madrid kuna Vinicius Junior, kuna Mbappe, kuna Bellingham pamoja na Valverde. Hawa ni wachezaji ambao wanatajwa kusalia katika klabu hiyo. Okay. Mamka anasema na bora ni bora adui unayemjua kuliko rafiki mnafiki. Ehe, asante sana. Alifaki anasema tatizo ulishindwa kunitafuta. Nipe namna ya kukutafuta Alifaki, fanya namna hapo nikutafute. Manka ni kweli wanasema kuna kuaga na ile hivi, Mama Mlai aliniambia hivi, yani nilikuaga na ile tabia ni mtu akinikosea basi nasema mimi sitaki tena awe na rafiki yangu, kwanza nimepata rafiki mpya. Mama Mlai akaniambia ni afadhali shetani unayemjua kuliko malaika usiyemjua. Nikamuuliza kwa nini? Akasema huyo rafiki aliyekukosea ndio anaonesha sasa uhalisia wa binadamu. Kwani wewe hukosei, ni wangapi unawakosea? Kwa hiyo yule ni binadamu halisi, na binadamu halisi lazima afanye mazuri na wakati mwingine afanye mabaya. Kwa hiyo ni bora rafiki huyo ambaye umeshamzoea, tabia zake unazijua. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kujifunza namna ya kuishi naye na yale mapungufu yake, kwa sababu wewe mwenyewe una mapungufu, pengine una mapungufu kumzidi hata huyo rafiki yako, kuliko huyo rafiki ambaye unamuona ni mzuri kwa sasa ukakuta yani ndio hatari zaidi kuliko huyo. Kwa hiyo akasema shetani unayemjua ni rahisi kuishi naye, utajifunza namna ya kuishi naye kuliko malaika usiyemjua. Asante sana Manka kwa ujumbe wako. Anasema sema cha Sambi imeniuma sana kuachwa. Ndio hivyo bwana, sio kila unachokitaka basi timu itatimiza. Kwa hiyo katika maisha kuna kuumia hivyo na maisha yanaenda. Shedrack, asante sana Shedrack kwa ujumbe wako. Okay, tuangalie sasa pale Bayern Munich katika ripoti ya uhamisho. Hawa Bayern inafuatilia vipaji vijana. Hii inakuwa kama timu gani hapa kwetu? Azam, Azam na wenyewe wanapenda kusajili vijana wadogo wadogo wenye nguvu. Michael Olise ameendelea kuhusishwa na habari za usajili ingawa dili hilo halijaonekana kuwa rahisi. Na wachezaji msimu huu jamani, wanaowashikilia wachezaji basi wanatamba. Yaani bila kiasi fulani haumpati mchezaji fulani, utafanya nini? Okay, kwa hiyo tetesi kubwa katika kipengele hichi cha ripoti ya uhamisho ni kwamba mchezaji Rodri anahusishwa na Real Madrid, Michael Olise anahusishwa na Real Madrid pamoja na Bayern kubaki katika hiyo timu ya Bayern Munich ambayo yuko mpaka sasa. Winga mpya pale Liverpool wanamtafuta winga mpya, na Man United pamoja na Arsenal wenyewe wanatafuta mabeki wapya. Chelsea na Tottenham wenyewe wanatafuta viungo vijana. Viungo vijana. Damu bado za moto, damu zinachemka. Okay, kwa hiyo kwa uchambuzi wangu ni maoni yangu tu, ni maoni yangu jamani, lakini haya maoni yangu sio lazima uyachukue kama yalivyo. Unaweza ukakubaliana nayo, ukanipinga au ukaachana nayo kabisa, ni maoni yangu. Simba inaonekana inalenga kuongeza ubora kuliko wingi na kusajili wachezaji wa kutengeneza tofauti kwenye mechi kubwa za CAF. Na tukigeukia klabu ya Yanga, Yanga yenyewe mkakati unaonekana kwamba kuhifadhi msingi wa kikosi.
Kwamba walishajiwekea kwamba wao ni mashujaa, wao ni washindi, wao ni mabingwa, wanataka kuendelea kuhifadhi huo msingi. Na vile vile Yanga kuongeza washambuliaji wenye kasi na ubunifu ndio kitu Yanga inachokitafuta. Pale Ulaya mwelekeo mkubwa kwa maoni yangu ni kwamba vijana wenye thamani kubwa, wanaangalia vijana wenye thamani kubwa, vijana ambao ni wadogo wadogo lakini wana thamani kubwa, na mabeki wa viungo ndio maeneo yanayotafutwa zaidi. Na hao vijana wenye thamani kubwa ni wale ambao unakuta yani kijana mmoja, mchezaji mmoja anawaniwa, yani kuna timu 3-4 zinamtaka. Kwa hiyo pesa inawekwa mezani. I mean, wanaweka dau lao mezani wanaomuuza mchezaji. Atakayefikia kile kiwango, atakayeafiki basi atamchukua mchezaji. Mkishindwa anaendelea kusalia pale alipo. Haya ndio maisha bwana. Hii ni katika kile kipengele cha ripoti ya uhamisho. Dakika ni 48 zimeondoka baada ya kugonga 5 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Leo naenda mbio mbio ili pale 7 kamili tuweze kupisha bwana. Simba wakimtangaza huyo mchezaji mpya, ndio maana nataka twende sambamba. Tunahakikisha kwamba katika kipindi cha Mambo Leo hakuna kipengele tunachoacha, na katika utambulisho tunahakikisha, yani sisi tunahakikisha bwana burudani yako unaipata, furaha yako unaipata, tunahakikisha haupitwi na taarifa yoyote ya michezo. Kwa hiyo naenda spidi ili kuhakikisha kwamba 7 kamili unakuwepo hapa ili kujua ni mchezaji gani ambaye Simba wanamtambulisha kwa siku ya leo. Simba jamani. Mi natamani tu mechi zianze uwanjani sasa, haya mambo ya tetesi ya nini yafike mwisho, tuone nani ni nani, nani wachezaji mnaotambiana huko, ni kweli watafanya vizuri kama wanavyosifiwa. Kuna mchezaji mmoja wakati bwana anasajiliwa Simba, jamani, sifa zilikuwa ni nyingi. Yani unajua sifa hadi zikawa kama zinamlevya yani. Yani unajua wakati mwingine ukisifiwa sana, yani ukisifiwa sana kuna hali fulani hivi unaweza yani nielezeje? Yani ukisifiwa sana usipokuwa makini unaweza, yani kuna ubora fulani hivi unaweza ukapungua. Ndio maana wanasema hivi, ni afadhali ukawa na maadui wengi marafiki wachache. Unajua adui anavyokukosoa, huwezi ufanye nini, yani utatamani kuwa bora, yani ili kumuonesha adui yako kwamba kasema siwezi vyema, ngoja nipambane, ngoja nijaribu njia hii. Ndio maana wataalamu wa maneno wanasema kama huna adui, hakikisha unatengeneza hata adui mmoja ambaye anakupa nguvu. Unajua maadui ndio wanaotusukuma zaidi kuliko marafiki. Marafiki sawa, rafiki atakutia moyo, hapo unaweza, ukipambana unaweza. Lakini ukishasikia ile kauli huwezi, wewe mwenyewe unasema hapana, mimi si mnyonge kiasi hichi, nataka niwaoneshe mimi naweza. Kwa hiyo umeona tunahitaji rafiki na tunahitaji adui vile vile. Kwa hiyo kama huna adui, hakikisha unawapata. Hakikisha unapata hata adui mmoja, tena yule mwenye nguvu ambaye anakusukuma kila siku wewe kusali, unapiga goti unamwomba Mwenyezi Mungu. Au yule adui ambaye kila unachokifanya anakikosoa. Huwa tunawaona ni watu wabaya, lakini wao wanatusaidia sana. Yaani unaweza usiseme, lakini ukiwa peke yako unaanza kujitafakari, lakini kweli hapa nilizingua, hapa inabidi nibadilike, hapa inabidi niboreshe. Jovinari anasema huyo alikuwa ni beki wa Simba Inonga. Okay, asante. Ni alikuwa beki eh? Walimsifia sana. Yaani unajua sifa zinakuwa nyingi sasa kiasi kwamba yani kila mtu anakaa macho, kila mtu yuko rada, yani anasubiria hem, tuone huyu jamaa akiingia uwanjani anafanya nini. Alafu sasa mtu anakuja kuingia uwanjani, no wonders. Yani kwa kiasi fulani inakuwa hainani. Basi hata kama ni kusifia, tusifie kwa kiasi. Yani tusisifie ile sana hadi tukapoteza uhalisia. Maana inafanya sasa yani ukisifia sana mtu akija kuingia uwanjani yani hata kama tu imetokea ile amecheza mara ya kwanza, unakuta kweli ni mchezaji mzuri, amecheza mara ya kwanza, unaona mbona ana kiwango ambacho alikuwa anamsifia. Yani sasa unashangaa inakuwa haipendezi. Mamka anasema umetaja chama langu Liverpool. Okay. Jamani nyie, Mamka kanikumbatia. Kanikumbatia na vimoji.
Au ndio umekumbatia chama lako Manka? Afu mimi natamba tu hapa. Kaongeza na emoji za makopa kopa. Haya, sasa tuangazie mjadala wa siku. Mjadala wa siku tukamilishie katika ili lisala. Kwanza lisala pili nitatumia dakika chache sana. Ndio maana tumeenda mbio mbio. Katika mjadala wa siku ya leo, swali la mjadala linasema kocha bora au wachezaji bora, nani anashinda soka la sasa? Kuna watu wawili hapa wamenijibu wakasema ni mchezaji bora. Okay. Tuangalie sasa. Huu ni mjadala hasa kwenye soka. Je, timu yenye kocha bora lakini haina mastaa inaweza kuifunga timu yenye mastaa wengi lakini haina mfumo? Ni swali hilo la kujiuliza wewe kama mwanasoka, eti unajibu nini hapo? Timu yenye kocha bora lakini haina mastaa inaweza kuifunga timu yenye mastaa wengi lakini haina mfumo? Hem, niambie mwanasoka, walizungumziaje hapo? Jibu la wataalamu wengi watajibu ndio, lakini kwa masharti. Soka la sasa halishindwi tena kwa majina pekee, halishindi kwa majina pekee. Linashinda kwa mfumo, nidhamu, maandalizi na utekelezaji wa mbinu. Na vile vile tukigeuza pia, soka linashindwa kwa kuweka mfumo mzuri, kwa kuweka nidhamu, maandalizi na utekelezaji wa mbinu. David Joseph anasema Simba msimu huu noma. We David, nakwambia mimi hadi naogopa mwenzenu. Kwa usajili wanaofanya jamani, Simba mimi naogopa. Ngoja tuone saa saba wanamtambulisha nani? Wanamtambulisha Issa Fofana nini au kuna mwingine? Okay, kocha bora anaweza kubadilisha timu kiasi gani? Ni swali ambalo pia unaweza kujiuliza. Hapa tunachambua sasa huu mjadala wa siku ili utakapotoa maoni yako au jibu lako, basi we kuna vipengele kadhaa ambavyo umejisogezea. Yaani hapa ni sawa na nini? Unataka kupika, halafu mimi na kuandalia viungo vyote na kuwekea hapo. Swala la kuchanganya sasa hapo jikoni, hiyo ni juu yako. Jovinary anasema mimi kwangu hapana. Okay. Anasema yeye kwake hapana, kocha bora hawezi, anasema hapana kwamba timu ambayo ina kocha bora lakini haina mastaa inaweza kufunga timu yenye mastaa wengi lakini haina mfumo. Yeye amesema hapana, yeye anaamini katika mfumo. Asema mfumo una nguvu nyie. Si unaona tu hata mfumo wa maisha ukibadilika ni kila kitu kinabadilika. Mfumo wa maji ukibadilika kila kitu kinabadilika. Mfumo wa maji unashangaa tu, bomba limetoboka, limefukiwa chini, panaingia maji machafu pale, yani mfumo wote unachafuka, maji yote yanatoka machafu. Okay, kocha bora si mtu anayechora tu uwanjani. Kazi ya kocha bora ni kujenga mfumo. Mfano, timu ijue lini ishambulie, ijue ni wakati gani kujilinda, nani akimbie wapi na nani afunge nafasi gani. Hiyo ni kazi ya kocha bora. Kocha mzuri anaweza kumfanya mchezaji wa kawaida acheze zaidi ya uwezo wake. Na mfano, mchezaji ambaye hakujulikana sana anaweza kuwa muhimu kwa sababu mfumo unampa nafasi. Hujulikani sana, kwa hiyo mfumo unaweza ukakupa nafasi ya kuweza kucheza ili kuonesha ule ubora wako. Kwa hiyo kocha mzuri yeye ana uwezo wa kufanya mchezaji wa kawaida aweze kucheza zaidi ya uwezo wake kwa kuzingatia hayo mambo ya kujenga mfumo. Timu ijue inashambulia lini, anajilindaje, mchezaji gani akimbie wapi na wakati gani, na ni nani afunge na wakati gani. Na vile vile kazi nyingine ya kocha ni kuongeza thamani ya wachezaji. Kocha bora anaangalia nguvu ya mchezaji, anaangalia udhaifu wake na nafasi anayofaa kucheza. Anaona kabisa wewe Salome, wewe namba fulani inakufaa. Udhaifu wako Salome upo hapa, nikikuweka hapa utafiti huyu mwenzako kwenye udhaifu wako, huyu mwenzako anaweza akakava. Kwa hiyo nyie mkienda wawili itatokea kitu kizuri. Mfano, mchezaji mwenye kasi lakini asiye na uwezo mkubwa wa kupiga pasi anaweza kuwa hatari akipewa nafasi ya kushambulia pembeni. Kwa hiyo kazi ya kocha bora ni kuongeza thamani ya wachezaji.
Right? Nikipita hapa na ujumbe wake Frank anasema wala haitatokea, timu ni wachezaji bora, sio mfumo bora. Ni sawa Steve Barker apewe KMC. Je, na wachezaji wale, je, ingebaki? Okay, Frank yeye anaamini katika wachezaji bora. Manka anasema niamini mie leo Simba wanamshusha Romeo. Okay, wacha tuone. Kwani bado dakika ngapi? Muda bado kabisa, bado dakika 2 hapa. Okay, 6 kamili tutasali pamoja sala ya Malaika wa Bwana, na baada ya hapo nitakuja kukamilisha hichi kipengele cha mjadala wa siku, alafu tugeukie pale kwa fahamu mchezaji. Fahamu mchezaji Issa Fofana ambaye anatajwa huko na klabu ya Simba. Je, ndiye mchezaji ambaye atatangazwa leo pale saa 7 kamili?